Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole kwa mara ya kwanza kabisa, kwa mara ya kwanza kabisa Juma Lokole ameweza kumjibu Mange Kimambi kuhusiana na zile chats ambazo Mange Kimambi kaweza kuzivujisha za Juma Lokole bwana akiwa na chati kwenye group lao la ICU na kudai kwamba yani na kujianika kwamba yeye anashiriki mapenzi ya jinsia moja, ambako kuna meseji zake tofauti tofauti, ambako kuna mmoja anasema kwamba jamani, mimi niko na mme wangu masaa 24 nachezea dudu, anasema kwamba nimeblock wageni. Lakini pia nyingine akaja akasema oh, makalio yangu yanauma. So akaandika kabisa lile neno lenyewe, achana na neno makalio, so akaandika lile lenyewe MK na nini unauma. Sasa watu Mange Kimambi akaja akasema jamani, Juma Lokole huko kwenye group lao la ICU anajianika wazi kabisa kwamba yeye bwana ni mtu ambaye anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Sasa Juma Lokole amekuja hapa na kuweka hii clip.
All that is. All that is.
Sasa baada ya kuwa ameweka hiyo clip bwana, hapa Juma Lokole akaja akasema kwamba wacha nicheke mie ninenepe. Anasema haya, unawasha wapi waungwana? Unawasha wapi waungwana? Nendeni mkaibiwe bukubuku zenu. Anasema niko pale, nendeni mkaibiwe bukubuku zenu, mimi niko pale. So baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba choko wewe unafurahia. Anasema kwamba we bi mdogo wa Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba Ramata na Nifa ni watu wema wanaoendelea kuishi. Huyu akaja akasema Juma Lokole unakataa mpaka mwandiko wako wa WhatsApp. Huyu akaja akasema we naye kikalio kinauma. Anasema kwamba kakipulize huko, ututolee nuksi hapa. Kwa sababu kwamba wacha kuzuga kikubwa, wacha tabia mbaya. Kwa Juma Lokole weka namba zako basi tukutafute. Yakaja akasema kwamba mume wako Simba jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani hiyo ndio kwamba yani hivyo ndivyo bado nakuuma au? Yakaja akasema goli la kwanza hatushangilii, la pili hatushangilii, la tatu ndo tunashangilia. Yakaja akasema maumivu bado au yamepona? Kwa sababu kama mtu unashangaa Simba imefungwa, anasema kwamba aje kwamba Simba imefungwaje, kumbe Juma Lokole anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Yakaja akasema pia kwamba unatoa wapi nguvu ya kucheka mzee baba wakati umeanikwa? Yakaja akasema kwamba ndicho alichokitaka Mange Kimambi hichi ujibu ili aweze kufunguka faili lako kwamba ili aweze kufunguka vizuri. Akaja akasema na akijifanya mdomo juu juu mwenzie anakuja na kikubwa kuliko mpaka na video. Akaja akasema pia kwamba makalio yanauma alafu unachezea dudu. Anasema kwamba alafu sasa hivi unaanza kujichekesha kizee. Akaja akasema pia kwamba aliyepasua makalio yetu yakawa mawili alikosea sana, angeliacha moja tu lio limeungana. Akaja akasema pia kwamba leo hamna haja ya kulipa buku. Anasema kwamba mambo yote kaleta Insta. Akaja akasema huyo ndiye makarobo mwenyewe sasa. Akaja akasema Fanderama wa bara. Akaja akasema kwamba leo umefikiwa Juma Lokole. Akaja akasema usicheke sana Juma Lokole, bado na maumivu. Huyu akaja akasema pia kwamba Juma Lokole, si ulisema tu wazalendo, unacheka nini sasa? Huyu akaja akasema Juma Lokole, nini kinakuchekesha? Akaja akasema astaghfirullah, Juma Lokole unaumwa. Kwa sababu kwamba hao ndio wanaosababisha tunafungwa na hawa ndio wanaosababisha tunafungwa wanasimba. Huyu akaja akasema kwamba juu njoo tukusajili kwenye kampuni yetu ya biashara pamoja na leseni yako ya uhakika, mpaka mikoani unakuwa unasafiri Juma Lokole. Akaja akasema pia kwamba Jumatatu wachambuzi wenu wataweka wapi sura zao? Kwa sababu kwamba du haya Kimambi, kwamba Mange Kimambi katuonesha bwana, huna lolote la kujitetea.
Yakaja akasema wakati na wewe upo tena username yako naijua. Anasema kwamba sie ni nani tusienda puni. Yakaja akasema pia kwamba nasikia unawashwa makalio. Anasema kwamba unachezea mjegeje. Mwingine akaja akasema mkono unauma. Watu manake wamekuja na kuanza kusema hivyo huko kwa Juma Lokole wanaandika tu mkono unauma. Kama huyu hapa anasema sikio linauma. Mwingine akaja akasema nywele zinauma. Yakaja akasema leo nimecheka ise. Do being bored in Tanzania ni chaguo lako. Kwa sababu kwamba du kalio limepoa Juma Lokole. Yakaja akasema da we ni fara sana. Yakaja akasema kwamba MK unauma ila we Juma. Yakaja akasema chezea dudu wewe. Kwa sababu kwamba sasa akasema MK unauma leo studio anaendaje? Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba tutangazie group la ICU au kwamba ututangazie group la ICU au kwa sababu kwamba Juma Lokole Mange umeona anapokufanyia. Yakaja akasema pia kwamba ameshapona nao kashika simu. Kwa sababu kwamba atapewa kijini kingine afe kabisa. Yakaja akasema pia kwamba umepona na niliu Juma Lokole. Yakaja akasema pia kwamba nyie msikute sio kweli, ni editing zile. Juma Lokole si ana mtoto lakini. Yakaja akasema hata Gray ana mtoto dia, kama ulikuwa haujui. Hata Gray ana mtoto pia. Yakaja akasema mtu wa maana kabisa Juma Lokole. Kwa sababu kwamba utakiwi kucheka, hili ni janga kwa vizazi vyetu. Ni kukaa chini na kukemea, ya Rabi tunusuru. Naona bwana. So hapa anasema hutakiwi kucheka maana ni janga kwa vizazi. Ni janga kwa vizazi. Yakaja akasema du hizi comment sasa atablock wangapi? Kwa sababu kwamba alikuwa kwamba ulikuwa akilini kwangu. Aibu naona mimi du huyu Juma Lokole hajifichi walai. Kwa
It's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.